Kwa hila wala kulichanganya neno la Elohimu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli tunajionyesha kuwa na haki, ya kwamba tunadhihirisha yaliyo kweli ili tujionyeshe kwamba tuna haki mbele za Elohimu, na kwamba dhamiri zetu zikitushuhudia mbele za Elohimu. Lakini kama injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Sababu gani? Kwa ajili ambao ndani yao ya kwamba Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, ya kwamba fikra zao wasioamini, ili isiwazukie nuru ya Injili. Ambaye aliyewapofusha tunamuona katika Danieli 7:23, nasema kwamba naye huyo mnyama katika 7:23 kitabu cha Danieli, ya kwamba akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari ya zile pepo 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10 na mwingine ataondoka baada yao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme hao. Kwa hivyo kuna mfalme ambao wataondoka, nasema naye huyo mfalme atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake. Nasema atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Kwa hivyo kuna mnyama tunaona kwamba anaenda kuwadhoofisha watakatifu wake, ya kwamba wale ambao wamekataa kuamini kweli. Maandiko katika Wathesalonike wa pili 2, Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 3, ndiposa inasema na mstari wake ni wa 9, ya kwamba yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Inasema na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hivyo Elohimu anawaletea nguvu ya upotevu, ya kwamba ili wauamini uongo, ili wahukumiwe wote. Kwa hivyo ule anakwamba amekuja kudhoofisha watakatifu ambao hawakubali kuipenda ile kweli, na kwamba wakikataa kupenda ile kweli, ya kwamba wanaletea nguvu ya upotevu wapate kupotea. Ndiposa sauti inaitana, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wake ni wa 4. Ufunuo 18 mstari wake ni wa 4. Ndiposa sauti inaitana inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata juu mbinguni, na Elohimu amekumbuka maovu yake. Kwa hivyo sauti inaitana inaambia watu watoke kwake, na kwamba mkikataa kutoka kwake, na kwamba mtaaminishwa uongo ili mhukumiwe kote. Kwa hivyo mtoke kwake, na kwamba na mbarikiwe na Masihi.